Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika kambi ya klabu ya soka ya Simba iliyopo pale nchini Misri katika mji wa Ismailia, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba wameweza kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya 2024 2025. Fahamu klabu ya soka ya Simba wameweza kucheza mechi ya kwanza ya kirafiki ambapo mechi hii imechezwa pale nchini Misri, ambapo Simba wamecheza wenyewe kwa wenyewe. Yani mechi hii iliweza kupewa jina Simba Nyekundu na Simba Nyeupe kwa sababu ukiangalia wachezaji waliweza kuvaa jezi nyeupe, wengine wakavaa jezi nyekundu. Sasa fahamu katika mchezo huu Simba Nyekundu imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Simba Nyeupe. Kwa sababu gani? Ni mchezo ambao kwa upande mwingine kocha Fadlu Davids aliweza kutoa nafasi kwa kila mchezaji ili aweze kuonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo kila mchezaji aliweza kupambana kwa jasho na damu, lakini ndio hivyo, Simba Nyekundu iliweza kufanikiwa kushinda magoli 4-2 dhidi ya Simba Nyeupe. Fahamu katika mchezo huu mabao ya Simba Nyekundu yaliweza kufungwa. Bao la kwanza lilifungwa na Fredi Michael Koblani, Fredi Funga Funga, ambapo Fredi alifunga bao la kwanza na kutengenezwa nafasi na Jean Charles Ahoua, kiungo mpya wa klabu ya soka ya Simba. Lakini bao la pili la klabu ya soka ya Simba lilifungwa na winga lilifungwa na mshambuliaji Steve Mukwala, ambapo Steve Mukwala aliweza kufunga bao safi mara baada ya cross safi iliyopigwa na Valentino Noma fullback ya kushoto. Lakini bao la tatu la klabu ya soka Simba lilifungwa na Omar Omar, ambapo Omar Omar aliweza kufunga bao hili mara baada ya Shomari Kapombe kutengeneza nafasi safi na mchezaji Omar Omar ambaye amejiunga na klabu ya soka Simba akitokea Geita Gold akaweza kuipatia klabu timu ya soka ya Simba Nyekundu bao la tatu. Lakini bao la nne la Simba Nyekundu limeweza kufungwa na Fredi Michael Koblani, Fredi Funga Funga, akipokea pasi safi iliyopigwa na Edwin Balua. Kwa hiyo mabao ya Simba Nyekundu yamefungwa na Fredi mawili, Steve Mukwala na Omar. Kwa ukiangalia mchezaji Omar Omar mshambuliaji mpya wa Simba ameweza kuanza vizuri na Steve Mukwala ameweza kuanza vizuri, bila kumsahau mchezaji anayofahamika kwa jina Jean Charles Ahoua akitengeneza nafasi ya bao la kwanza. Lakini kwa upande wa magoli mawili ya timu nyeupe, yani Simba Nyeupe, yameweza kufungwa na Valentino Mashaka. Huyu ni mshambuliaji mpya ambaye Simba wameweza kumsajili akitokea Geita Gold, na pasi ilitengenezwa na Fabrice Luamba Ngoma, huku bao la pili kifungwa na Joshua Mutale, winga machachari, akipokea pasi safi iliyopigwa na Saleh Karabaka. Kwa hiyo tunaona katika mchezo wa Simba dhidi ya Simba, yani Simba Nyekundu dhidi ya Simba Nyeupe, basi Simba Wekundu wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Simba Weupe, ambapo tunashuhudia wachezaji wapya ambao wameweza kung'aa. Ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Valentino Mashaka, Steve Mukwala, bila kumsahau Omari Omari na mchezaji anaofahamika kwa jina Joshua Mutale, huku Jean Charles Ahoua sambamba na mchezaji Valentino Noma wakihusika kutengeneza nafasi za magoli. Na ukiangalia wachezaji walikuwa serious kweli kweli katika mchezo huu, ambao kwa upande mwingine kocha Fadlu Davids ameweza kuvutiwa na uwezo wa kila mchezaji ambaye aliweza kupewa nafasi ya kucheza katika mchezo huo wa Simba Nyekundu dhidi ya Simba Nyeupe. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunaona kituo kinachofuatia kwa sasa ni Simba watakwenda kutafuta mechi za kirafiki pale pale nchini Misri kwa vilabu vingine, ili kocha aweze kutengeneza sasa ile best first 11 yake ambayo atakuwa akiitumia katika michezo ya hapa na pale kuelekea katika ligi kuu ya NBC sambamba na michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuambie neno comment kwa upande kwa mchezo huu ambao Simba ameweza kucheza Simba Nyekundu na Simba Nyeupe kumalizika kwa mabao 4-2, Simba Nyekundu kuibuka na ushindi. Kama umefurahishwa na performance ya Simba ambayo inaendelea pale nchini Misri, like video yetu, alafu tuambie ni mshabiki wa Simba kutokea maeneo gani.